The Entertainment Chamber e trending kupitia Rick Media. Wanao wanafahamu kabisa every day lazima tukulete updates ambazo zina trend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania. So wameshafanya kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza wenyewe kupata matukio yote ambayo huwa tunayasanukia hapa hapa kupitia channel yetu ya YouTube. Na YouTube tunatumia Rick Media, so it's your time, take your time, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unazipata hizi updates kila siku, ili uwe unaendana na time na unafahamu kipi ambacho kinakuwa kina happen kwa mastaa wako wa ndani na nje ya Bongo Tanzania. By the way, kupitia Instagram na Facebook pia tunapatikana fresh, na ukisearch tunatumia Rick Media TZ kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukiingia pale basi ukitufollow utakuwa wa kwanza kuweza kupata zile updates, na tutakuwa tunakuwekea link ya kukuleta huku YouTube pia, ili unakuwa wa kwanza pia kushuhudia ama kupata zile taarifa zote za kiburudani ambazo inabidi uzipate pia. Story ambazo zinaendelea kutrend mitandaoni sasa hivi na kuzungumziwa sana, ambayo pia tumesema tukusogezee leo, ni kuhusiana na moja kati ya watoto wazuri, moja kati ya malkia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia The African Princess aka Nandy, miongoni mwa wasanii ambao walifanikiwa sana ku maintain status since day one, yani tangu ambapo Watanzania wanasikia kwamba kuna msanii anaitwa Nandy mpaka leo ambapo tunaenda kumzungumzia pia kutokana na mengi ambayo yanaendelea mbele yake. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba anaposema Nandy amefanikiwa ku maintain status na kubaki kwenye mainstream kama msanii fulani hivi wa kike ambaye amejitahidi kiukweli kukaa. Na kama utakumbuka vizuri, basi kilio kikubwa kwenye muziki wetu na kilio kikubwa cha mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni kuhusiana na uwepo wa wasanii wachache sana wa kike katika kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Na Nandy ni miongoni mwa wadada walioibuka na kudhihirisha kwamba wasanii wa kike wapo na wanaweza kufanya vizuri kupambana na ushindani na hata kuwakilisha nchi nje ya mipaka yake. Nandy amefanikiwa kutoa kimasomaso bendera ya Tanzania katika tuzo mbalimbali za nje ikiwemo African Entertainment Awards USA, lakini pia moja kati ya tuzo kubwa kabisa ambazo zinafahamika kama tuzo za Afrima. Hopefully unafahamu kuhusiana na kitu kama hicho. So Nandy amebaki kuwa moja kati ya wasanii ambao wanaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na kuitumia sauti yake vizuri katika uimbaji wake, kitu kilichomfanya Nandy achukue kundi kubwa sana la mashabiki ni kutokana na aina fulani vya utumbuizaji ama performance anapokuwa kwenye majukwaa mbalimbali. Hii ni kutokana na nini sasa? Ni ile energy ambayo anakuwa anatumia, anaweza kucontrol ile mizuka ya mashabiki na kuteka hisia fulani hivi za mashabiki kwa namna moja ama nyingine, na hii ni kutokana na anavyoonyesha ule uhalisia wa kile ambacho siku zote huwa anajaribu kukipeleka masikioni mwa watu, yani the way anavyokuwa anaimba, umeona, afu the way anavyokuja kuiperform ngoma, zile feelings na nini. So anafanikiwa kuteka kundi kubwa la watu ambao wengine hupenda kumsikiliza labda, lakini unapomwona live pia anavyokuwa na perform na nini, so inakuwa inaleta namna fulani ambayo inakuwa nzuri sana, ambayo inamfanya Nandy aendelee kuwa juu katika sekta hii hapo hivi. Lakini pia namna ambavyo ye Nandy anajaribu kufanya utekaji mwingine, yani niseme kwamba anajaribu kufanya ushawishi mwingine, na hii ni kutokana na namna ambavyo ana perform nyimbo zake anapokuwa stage, yani the way ambavyo ana dance akiwa na dancers ama akiwa peke yake pia. Yani tena akiwa peke yake ndio huonyesha kujituma, na hii kumfanya kuwa moja kati ya watumbuizaji bora kabisa wa kike kupata kutokea ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Sasa hii inachochewa zaidi na zile staili fulani hivi, lakini pia kile kimwili chake ambacho kwa asilimia kubwa kimekuwa kama kivutio na umekuwa ukimweka huru na kumfanya afanye maajabu kutokana na yeye kuwa simple fulani hivi, mtoto fulani kipotabu na vitu kaa hizo. Hopefully unaelewa kabisa ninavyosema hivyo au vipi eh? Sasa ile kuvunjika na kutoa burudani ya kweli kwa wapenzi wa muziki wake, hii inafanya yeye kuwa bora zaidi kwenye upande wa stage, kwenye upande wa nyimbo anapokuwa anaimba na vitu kama hivyo. Back to the point ni kwamba mjadala mkubwa ulioibuka hivi karibuni ni kuhusiana na mabadiliko ya kimwili ya mrembo huyu the African Princess, namzungumzia Nandy, ambapo imeonekana kama Design kama Nandy amekuwa akinenepa kwa kasi sana, yani akionekana kunenepa, mwili unaongezeka kwa kasi sana, kitu ambacho kimewacha njia panda mashabiki na hata kuzua mzozo, huku baadhi wakidai kuwa amependeza sana na wengine wakilaumu ya kuwa Nandy ameharibikia. Mwanzoni wakati mabadiliko haya yanaanza, wengi walihisi kuwa huenda bidada akawa tayari ana ujauzito, maana yalikuwa mabadiliko ya ghafla sana, jambo ambalo halikuwa na ukweli na namna gani labda ni watu wakawa wanalizungumzia, lakini baadaye alikanusha na imekuwa kwamba halikuwa hivyo. Lakini pia jambo lingine ambalo limehusishwa moja kwa moja na mabadiliko ya kimwili ya Nandy kushine na hasa kunenepeana, wanadai kuwa kwa sasa Nandy ni one among the cash madams in town, au vipi? Amekuwa na mtonyo fulani hivi wa kutisha sana, na wadadisi wa mambo wanaeleza kwamba kwa sasa bidada huyu hashikiki kimtonyo. Nandy amekuwa boss lady fulani hivi mdogo mdogo na nini, so imekuwa hivyo, na kuna design kwamba imetajwa kwamba huenda hii itazidi kumuongezea hali hiyo na unenepaji ambao wao wanatafsiri kama ni moja kati ya maanguko mone ya kimuziki anayojitengenezea mwenyewe, na sababu yao kuu ikisemekana kuwa huenda wakamkosa Nandy yule ambaye alikuwa ni mkali wa stage Eastern Africa, ukanda huu wetu wa Afrika ya Mashariki, kwa sababu tayari anakuwa katika listi ya ngoma ya wadada ama listi ya wale wadada ambao wanapatikana katika smash hit ya mwanetu Marioo. Hapa naizungumzia Chibonge kweli? I don't know, lakini by nature mi nadhani unene si tatizo, kwani kuna baadhi ya wasanii ni wanene na shughuli za ekaeka on stage tunaona wanaweza wakazifanya na zikaenda fresh tu, umeona, wana perform, watu wana enjoy na vitu kama hivyo, japokuwa sasa kwa wengine pia huangusha na hata kushuka kiutendaji pale wanaporuhusu mabadiliko haya, hususan ya kuruhusu mili. Unapokuwa msanii labda amepiga mitonyo, ameridhika kwa namna moja ama nyingine, sio inasababisha mwili unakuwa mkubwa alafu anashindwa kufanya kitu fulani. So kuna wengine ambao wanaongezeka kimwili na wanafanya vizuri pia, na wengine ambao mili inawadropisha kabisa. Lakini inabidi ufahamu kwamba kiukweli kwa mtu ambaye anafahamu na amefuatilia haya maswala hata pingana na mimi katika hili, unaambiwa hakuna kitu kigumu ama kazi ngumu kama kupunguza mwili. Man, yani nadhani aliye katika hii process kwa sasa, anaye balance diet, anayehudhuria kila siku clinic labda ama gym kuweza kupunguza mwili, atakuwa shuhuda katika hili, umeona? Na kama utakuwa unapunguza mwili na nini au wewe kupitia hiyo process, nafikiri utaamini kitu kama hicho. Anyways, back to the point ni kwamba Nandy maisha kwake yanaendelea, na kiukweli pointi ya yeye kumiliki mkwanja kwa mimi sipingi 100%. Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa bana, flight zinapandwa ile kinoma noma, yani kama daladala tu daily na nini, ndege zinabadilishwa na vitu kama hivyo, umeona? Na hii inatokana na ama inahusishwa na shows mbalimbali, deals ambazo zinakuwa zinaingia na nini. So kiniambia point ya mkwanja kwa Nandy, hiyo nakuwa sina nayo sana mashaka kwa namna moja ama nyingine. Na kama utakumbuka basi juzi kati kuhusiana na Valentine, mshikaji wetu mtoto mzuri Nandy alikuwa nchini Kenya 254 hapo kwa jirani zetu, na alikuwa akikichafua katika sikukuu ya Valentine. So nafikiri hopefully wale ambao walikuwa pale Kenya 254 walibaki na cha kuzungumza pia. Kama ulipata nafasi ama umepata nafasi ya kufuatilia shows mbili tatu za hivi karibuni za Nandy Chibobobobo, unazionaje kiukweli? Bidada kawa gogo fulani hivi au fresh kama jana? Ile unajiuliza mimi. Na kama ulipata nafasi pia ya kufuatilia vizuri ukurasa wake wa Instagram, kuna picha ambazo zinakuwa zinamuonesha na comments zimekuwa nyingi, and that's why tukaisogeza ili tuweze kudiscuss, ili uweze kuipata wewe ambaye labda hujapata nafasi pia ya kutembelea Instagramuni ama kufuatilia updates za star wako, sisi tukaamua tukusogezea pia uweze kujua. Ukiwa kama shabiki pia tunakupa nafasi wewe kama wewe utakuwa na chochote cha kuweza kushare ama kuuliza, take your time, comment hapo chini, sisi tutaiwasilisha kama ilivyo. Pia comment hapo chini kupitia YouTube channel yetu. Sisi tunatumia Rick Media. Ukicomment hapo basi itakuwa ni fresh pia. So kama una comment yoyote pia kama shabiki pia, Instagram papo unaweza ukaingia pia, Twitter ama Facebook tunatumia Rick Media TZ. Ingia pale follow, kisha dropisha comment yako, tutaiwasilisha kama ilivyo pia. Mimi naitwa Kide the Best, nilikuwa hapa kukusanulia zile e-trending info fulani za maana sana ambayo inabidi zikujie Monday mpaka Sunday, yani hainaga break, hii ni kila siku inabidi upate updates kama hizi hapa hivi pia kupitia YouTube channel yetu. Kama utasubscribe, hamna siku utapitwa na unyama kama huu, au vipi? Yes, fanya hivyo sasa hivi. Tunatumia Rick Media, lakini pia ukitufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia @RickMediaTZ. Hapo tutakwenda kudondoshia pia updates kwamba leo nani kazungumziwa, ukidropika huku basi una enjoy kuhusiana na star wako. I go by the name one more time, Kide the Best. Ilikuwa ni E-Trending kupitia Rick Media. I'm out.